Vipi?
Poa, mambo mzima.
Fresh mzima. Nimependa umeweka mastaa kwenye masikio yako, nywele nzuri. I like it, eh?
Mhm. Thank you.
Bane, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaitazama Chimbo la Hip Hop time hii hapa. Na leo bana, ndani ya Chimbo tumetembelewa na mmoja kati ya wafanyabiashara, lakini pia ni rapper ambaye alianza kujitafuta tangu chini kabisa. Mimi namuona mwanangu ana hustle, anajipata, anaanza kufanya vizuri kwenye game ya hip hop, ya rap Tanzania, lakini pia sasa hivi anafanya biashara na ni mtu ambaye biashara zake zinakwenda vizuri sana mjini. Yani anafanya mambo na kila mtu anaona kabisa kwamba huyu mshikaji kashaenda. Watu ambao wanamtazama Bill Nas time hii hapa wanaweza wakajiuliza vitu vingi sana. Kati ya kitu ambacho wanaweza wakajiuliza ni vipi Bill Nas kafika hapa ambapo alipo. Unajua vijana bana, inabidi wajifunze sana kwa watu ambao wamefanikiwa kwa kiasi fulani. Mimi nimekuwa nikipitia mashairi yako tangu jana kujiandaa na interview, nikagundua kwenye ligi ndogo kuna sehemu Bill Nas amesema kwamba ashawahi kulala na dada zake chumba kimoja. Imagine mtoto wa kiume afu unalala na dada zako.
Tare.
Yeah, ushanielewa Naomi, eh? Wewe unaelewa yani yule wewe brother yako afu unalala naye inakuwaje?
Mhm. Mm.
Nikasema ngoja nimuulize Bill Nas kuhusiana na hii moment hii, yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Mm.
Yeah, mimi katika kukua kwangu mpaka nafika I think darasa la nne au la tano tuko na chumba hiki, yani
Mm.
Kimoja.
nyumbani kuna chumba kimoja. Kwa hiyo yani zile nyumba za kupanga za vyumba vingi, kwa hiyo tulikuwa na chumba kimoja mpaka darasa la nne nadhani au la tano.
Yeah.
Kwa hiyo sisi watoto wa kiume sometimes tulikuwa tunaombewa kwa majirani zetu au watoto wa mwenye nyumba, unakuta na wenyewe ana chumba, kwa hiyo unapata nafasi ya kulala kule, umeona. Na mara nyingi mzee alikuwa kazi zake za kusafiri, kwa hiyo tulikuwa tunalala mimi, bro wangu, masista na bi mkubwa, umeona. Na masista sio kwa sababu sisi tumezaliwa wanaume tu wawili, lakini kwa na sisters unakuta mtoto wa mama mdogo nani, yani of course ni dada zangu na ni familia.
Yeah.
Kwa hiyo wote tulikuwa tunalala pamoja. Baadaye tukawa tuna chumba na sebule, umeona.
Okay.
Kwa tulikuwa na chumba na sebule ikawa ni vile vile tu, tofauti ni kwamba sehemu ya wazazi, sebuleni sisi tunakuwa
Kwa hiyo kabla ya chumba na sebule manake bana, mbona kama story inanitisha? Manake ni kwamba hadi mzee alikuwa akirudi mnalala naye.
Mzee akirudi tulikuwa hatulali naye kwa sababu yani mara nyingi inapatikana alternative kama hivyo, mostly kama hakuna, yani kuna mpangaji kasafiri utaachiwa chumba chake.
Na sasa hajasafiri, unajua.
Kama hajasafiri unakuta kuna watoto wa mwenye nyumba, yani tunakuwa tunalala kwa staili hiyo, yani kuna tafutwaga alternative. Kwa hiyo leo umelala hapa, kesho umelala hapa, kesho kutwa umelala pale. Yeah.
Okay. Bana, alikuwa noma sana.
Junior, maisha yapo.
Noma sana mwanangu. Mimi nakwambia Naomi, noma sana.
Yapo, lakini big up sana umefika ulipofika leo
Singekuwa ndoto bila kushare na wanangu wote wanaokea wakintash tu na ngumi mtu tatu mtu tatu ka kumi.
Yeah. Kaa 10. Yeah.
Unaona the way ambavyo Bill Nas anajaribu kuelezea hizi moment, eh? Hizi moment kwenye mziki wake.
kwenye nyimbo. Mhm.
Sometimes watu wanapita alafu wanaona ni vitu vya kawaida kwa sababu tu watu wana rap, eh.
Vitu vya kawaida au ni story. Mm.
Lakini Bill Nas anajaribu kutuambia ni kwa jinsi gani aliweza kujitengenezea umoja na watu ambao walikuwa nao mtaani pale Kinondoni na akafanikiwa kufanikisha mambo yake kupitia washikaji ambao walikuwa nao.
What? Yeah.
Hem, tuambie kidogo ni kina nani na ilikuwaje mpaka wakakupa hilo tagi?
Kwa mfano hapo ndo maana nimesema isingekuwa ndoto bila kushare. Ni ngumu sana kutimiza ndoto bila kushirikisha watu, either kwa mawazo, kwa nini. Kwa hiyo mi kwa bahati nzuri nilipata au nimepata marafiki ambao wako realist, yani watu wana upendo na ni watu ambao unaweza ukashare nao vitu. Kwa hiyo mi sehemu kubwa ya watu ambao wamenisaidia wapo mabrother wengi kwa namna moja au nyingine, lakini kwa kiasi kikubwa yani ukipiga hatua zangu mpaka hapa, ukitoa ndugu zangu, shout out kuna anko wangu anaitwa Gaspar, amenisaidia sana kwenye vitu vingi, yani nilikuwa nakaa kwake, kwa hiyo na alikuwa ni anko fulani mzungu, nikitaka kufanya vitu vya kimuziki na nini ananipa support.
Yeah. Okay.
Alafu pia kuna anti yangu mmoja nakumbuka alinipaga hela ya studio, yani ndo naenda kurekodi wimbo wa kwanza, lakini pia sikufanikiwa kurekodi nikadhulumiwaga. Umeona, anaitwa Omega, pia alinisupport. Lakini ukitoa watu ambao na relate nao, yani kwa maana huyu ni auntie, huyu ni uncle, Mchafu Chakoma, yani my brother Rajab Salum, yani Mchafu ame play zaidi ya 70% naweza kusema au 80% ya mafanikio yangu, kwa sababu nusu ya watu ambao mimi nawafahamu it's either nimewafahamu kupitia Mchafu au wao wamenifahamu mimi kupitia Mchafu.
Yeah, mzungu yule. Dai bana, mchafu. Mchafu brother sana. Yeah. Yeah.
Na watu wengi ambao nashirikiana nao katika maisha yangu ya kila siku, biashara na nini, wengi wamenijua baada ya mimi kuwa karibu na Mchafu, kuishi, kwa sababu Mchafu nilikuwa naishi naye nyumbani kwake kabisa, alinichukua nikiwa dogo.
Nice.
Of course pia hata nyumbani walikuwa na mind kwamba mbona mtoto wetu yupo huko na it's a street na nini, wakawa na hofu na vitu vingi, labda nitaharibikiwa, sitofanikiwa, na nilikuwa hata yeye alikuwa anapata lawama nyingi, lakini ule upendo alinilead kwenye njia sahihi, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananisimamia sana kwamba nihakikishe swala langu la chuo na nini, na alikuwa ananipa full support kama mdogo wake, kama ndugu yake, kwa sababu unajua ukiwa chuo kuna mahitaji mawili matatu,
Yeah. Yeah.
Mm.
umeona. Lakini pia kama unataka kwenda studio kuna mahitaji mawili matatu, pia
Kweli.
Mm.
kufanikisha kurekodi wimbo na nini na vitu vyote. So alinipa msaada ule nilouhitaji kwa kila namna ambayo nilihitaji, kwa kadri alivyobarikiwa. Alikuwa ananisupport sana Mchafu na my brother Manilimo. Kwa watu nilipata bahati ya kuwa na watu ambao wana support na wanaamini katika kile ninachokifanya.
Yeah. Yaani kwa sisi ambao tunamfahamu Mchafu, we know nini ambacho anaweza kufanya katika maisha ya kijana kama Bill Nas, mimi hata wewe.
Mzee.
Ushaelewa, ni mtu mzuri sana. Lakini sasa huyu ni nani alikudhulumu hela? Hutaki kujua kuhusiana na Bill Nas alivyodhulumiwa hela? Naomi.